Karibuni mabingwa katika kipindi hiki cha Dawati_La_Lugha. Asante mwalimu Timothy Sumba. Sipendi hilo jina lako jingine kwa sababu wanashindwa ni Omusikoyo ama Musikoyo tu.
Omusikoyo.
Omusikoyo. Unajua tuna mwanahabari wetu kule Trans Nzoia anaitwa Mike
Naam.
Mike.
Musikoyo.
Oh, Mark Musikoyo.
Sasa wewe ni Omusikoyo.
Ah, vyema sana basi. Mimi ni Omusikoyo.
Omusikoyo. Karibu sana katika kipindi hiki bingwa, natumai kwema.
Nimekaribia kwema sana. Tumshukuru Maulana, tumeamka wazima, buheri wa afya.
Umpotee lakini
Nimepotea kwa shughuli ndizo zimenimeza, lakini nikasema leo angalau pia nitenge muda nije huku tufanye ya kufanyiza.
hizi safari zako nyingi, naomba niwe mtu wa kubeba mkoba.
Hilo nimekusikia sana. Kwa hakika tulipoenda Garissa tukarejea mizigo mingi, tumepewa maziwa ngamia na kadhalika, tulishindwa hata kubeba. Kwa hivyo natumai tungalikuwa nayo basi mambo angalikuwa bambam.
Sasa hilo linatusaidia nini mimi na kaka Fred ukituambia baada ya kumaliza? Kaka Fred, hujambo? Natumai hali shwari.
Sasa hawa nafikiri hawa watu sampuli ya Mwalimu Sumba nafikiri wataafikiana sana na somo letu la leo, sifa za watu.
Sijui tumuiteje mtoro?
Sasa huyu tunaweza tukampa tu sifa yote tu, alimradi mbovu tu kwa
Naomba usiniite bahili.
huyu ni kizangati tu, kizangati kwa kuwa yeye aende apewe maziwa ya ngamia, alete yakae kama siku moja mbili, anywe, yaishe, amalize, aje ndio atupe
Mtazamaji. Naam.
Nije
taarifa.
Atupashe sasa.
kusumulia.
Makubwa hayo.
Karibu mtazamaji katika kipindi hiki. Naitwa Dalmus Sakali kwa niaba ya Palinyang Billy Gabriel ambaye kwa kawaida huwa tunaye hapa, tusema asante kutenga nafasi kwa nasi na karibu katika kipindi hiki. Mwalimu Timothy Sumba ni mwalimu wa muda mrefu, mwandishi wa vitabu vingi kweli kweli. Ukisikia akizungumzia safari hizi zake nyingi, ni mchango wake mkubwa katika lugha ya Kiswahili. Mwalimu Kaka Fred upande ule wa mwisho ni ama upande ule wa pili kunradhi, ni mwalimu katika shule ya Deco Academy, mwandishi, mlezi wa vipaji, miongoni mwa fursa nyingi nyinginezo alotwikwa na Wakenya na vile vile Mwenyezi Mungu. Karibuni. Na hii leo tunaangazia tabia au sifa au hulka mbalimbali za wanadamu. Hivi ile mtu ambaye huzungumza zungumza tu mambo asiyofahamu nitoka wapi kwenda wapi, tumuiteje katika Kiswahili? Yule bingwa ambaye ampenda kudoea doea tu, kudoea doea, tumuiteje katika Kiswahili? Kuna wale mabingwa ambao labda kazi yao ni kufurahisha umma, kuchekesha tu, kwamba akiwa katika kikundi fulani na kuwa kwamba tabasamu, furaha pale katika kile kikundi, watu wanataka kuketi naye karibu kutokana kwamba lazima watachekacheka kidogo hapa na pale. Tumuiteje katika Kiswahili miongoni mwa sifa na hulka nyingi nyinginezo ambazo mabingwa pamoja watakuwa wanajaribu kuangazia. Mwalimu Timothy, naomba nianze nawe. Tuanzie wapi somo leo?
Nashukuru sana ndugu yangu. Naona somo la leo kwa hakika ni lina upana mzuri sana katika jamii, kwa kuwa kitu cha kwanza katika sifa, unaona hata katika fasihi huwa kuna kile kipengele cha kuchambua katika fasihi ambacho wanasema kwamba elezea sifa za musika fulani.
Naam. Mhusika fulani. Naam.
Kwa hivyo haya ambayo tuzungumzia leo bila shaka ndizo sifa ambazo huchambuliwa kifasihi kuhusu kipengele cha wahusika.
Naam.
Isitoshe pia katika hali ya kawaida ya kitaaluma ya uandishi, mwandishi mzuri ni yule ambaye anatumia majazi. Majazi ni kumpa yule mhusika uliyesawiri katika hadithi ama katika kazi za fasihi, kumpa jina ambalo linawiana na vitendo vyake, tabia zake, sifa zake, hali yake na hata labda wakati fulani maumbile yake. Kwa hivyo utapata kwamba ili mwandishi awe mzuri sana, amuonyeshe ubunifu wa hali ya juu, anapotumia nini watu kulingana na sifa zao, basi atakuwa ametumia majina mazuri kuliko kutumia jina kama Musikoyo, jina kama Sakali, jina kama Wafula, jina kama Fred, jina kama Timothy. Hayo si mazuri sana. Ni mazuri lakini si mazuri sana kama yale ya majazi. Na majina ya majazi, kumbuka kwamba huenda na sifa. Kwa hivyo sifa hizi ambazo tunazungumzia tu leo hii, unaweza kuchukua tu sifa moja kama neno Mdubira. Mdubira na ukaitumia kwamba ni jina la nini la mhusika wako.
Tuanzie pale pale kwa Mdubira.
Kwa hivyo Mdubira ni mtu ambaye hana bahati nzuri.
Naam.
Kila analofanya linamwendea vibaya, kila analofanya linamwendea fyongo fyongo, nuksi nuksi kila wakati, mikosi imejaa balaa na belua.
Nuksi nuksi hivi, Mikosi mikosi hivi.
Kila analofanya alimwendee vizuri. Kila analojaribu kufanya linamwendea vibaya. Na huyu Mdubira ni jina linakaribiana na Mdubiri. Na Mdubiri ni mtu ambaye anapenda mambo ya ushirikina ushirikina.
Kwa hivyo Mdubira, mtu ambaye mambo yanakwenda segemnege segemnege tu. La kwanza segemnege, la pili segemnege, vivyo hivyo.
Segemnege tu. Kombo kombo tu.
Mwingine akasema ng'ombe wa maskini hazai.
Ni kweli. Kwa mfano akiaitwa mahali la amekuja usahili wa kazi hapa West TV, Anapata kumbe tena yule alistahili kumsahili ni mgonjwa, hajaja.
Au mahojiano yalifanywa jana.
Ama jana alifanya jana hakusikia vizuri tarehe. Unaona mambo kama na kadhalika. Kwa hivyo yeye ni bahati mbaya tu, visirani vimejaa mbele, vikingama, nuusi, nuksi na kadhalika.
Mdubiri.
Huyu ni mdubira.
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 Mdubira. Naam.
Kisha na kuna mdubiri.
Naam.
Mdubiri ambacho ni kitate cha hiyo. Mdubiri ni yule ambaye anapenda mambo ya ushirikina. Anaamini katika mambo ya uchawi, uchawi, uganga, kitu kidogo anakwambia nitakuroga. Nitakwenda kwa werevu. Utajua mimi ni nani.
Wewe unijui wewe.
Wewe unijue, utajua hujui. Huyu sana mdubira anaamini katika mambo ya ushirikina.
Mdubira.
Kwa hivyo huyu ni mtu mshirikina. Lakini mdubira naye ni yule ambaye ana bahati mbaya kisirani.
Mdubira bahati mbaya. Mdubiri.
Ushirikina.
Aha.
Anaamini katika mambo ya ushirikina.
Yawezekana pia kisawe chake kikawa ni mshirikina. Ni sawa ukisema mshirikina.
Naam, bila shaka cha moja kwa moja mshirikina.
Naam. Aha. Naam, kaka Fred.
Labda kuchangia tu alivyodokeza Mwalimu Sumba kuhusu tu majazi kabla sijaendeleza alikoachia. Kwa hivyo ni vizuri wanafunzi waweze kutumia majazi. Kwa nini? Kwa sababu majazi wakati mwingine mbali na kumpa sifa za mtu, kwa mfano ule msahihishaji anayesahihisha karatasi yako ama insha yako, tuseme kwamba wewe mwanafunzi labda umeandika na umetumia jina James ama Dalmundu ama Sakali. Sasa mimi nayesahihisha najua kwamba huyu Sakali hata kama sio yeye, ni Sakali mwingine nilikuwa naye, nilikuwa na kisasi naye, nilikuwa ama tulikuwa tumeinjikiana nyama, kwa maana kwamba tulikuwa tumewekeana visasi. Kwa hivyo utapata kwamba mwisho wa siku sitaisoma hiyo insha.
Naam.
Kwa hivyo tunawatahadharisha wanafunzi waepuke yale majina halisi au majina ya kawaida tu, badala yake watumie haya haya kulingana na sifa.
Naam.
Tukiendeleza pale pale alipoachia Mwalimu Sumba, vile vile kuna huyu mtu siku zote huwa mchangamfu, hutomuona hata ukimkasirisha yeye hawezi kukasirika. Kwa hiyo utampata akicheka, utampata akikuelekeza ama akielekeza kwa ustaarabu. Kwa hivyo huyu mtu basi tunamuita mbaraza. Mbaraza, naam, mbaraza, kwa maana kwa mbaraza, mtu mchangamfu ama mtu kwamba hawezi akachunganisha watu au hawezi akakasirika.
Baraza. Naam.
Naam. Vile vile kuna huyu pale pale tulipoachia bahili. Bahili ni mtu kwamba yani katika lugha ya Kiingereza ni mtu mean, ako mean sana, mchoyo hata kiasi kwamba huyu mtu anaweza kuwa na hela, ana shilingi 300,000 tuseme kwa mfano, lakini unajua anatembea, anaenda Masia, kwa maana kwamba anatembea anatumia mguu kutoka hapa hapa Bungoma mpaka Kitale,
Mchoyo eh?
Unaona wengi sana
kisa kwamba sema kwamba mimi sina pesa na anazo.
nazo.
Kwa hivyo huyu ni bahili ama ni mtu kizangati. Kwa hivyo bahili
Kizangati eh?
au kizangati, kuna tofauti kidogo kati ya bahili na uchoyo ama mchoyo. Mchoyo naye anajipenda tu, lakini hapendi watu wengine.
Hajitesi.
Hajitesi huyu,
Ananyima wengine.
Ehe.
hajitesi, utampata bwana
Mchoyo anawanyima wengine lakini yeye vile vile anajishughulikia tuseme anajitibu.
Anashughulika hapo kweli.
anajitibu, lugha ya mtaani hiyo, anajitibu kwa maana kwamba anatumia hela zake sawa sawa.
Anajitibu.
Lakini nafikiri pale pale ningependa mwanafunzi aweze kutofautisha kati ya bahili na huyu huyu mchoyo.
Bahili.
So
Na bahili kisawe chake ni kizangati.
Kwa hivyo tuseme mchoyo ni yule anayewanyima wengine lakini anajikumbuka.
anajikumbuka.
Bahili anawanyima wengine na kisha anajinyima pia.
Anajinyima mwenyewe pia. Kwa hivyo pia huitwa mnyimi. Huitwa pia mnyimi.
Safi wale.
Kwa hivyo hapo mwalimu anatukumbusha kwamba kwa hakika visawe si lazima viwe na matumizi sawa. Naona hapo kuna uembamba, kuna utofauti. Kuna utofauti uembamba katika matumizi yake.
Naam, naam.
Kwamba bahili anajinyima paka mwenyewe, mchoyo ananyima wengine. Lakini kijumla ni kisangati, kijumla ni mnyimi, kijumla ni mchoyo. Kwa hivyo hata mchoyo uko ndani ya ubahili uko ndani ya uchoyo. Kina sasa uchoyo ambao umekiuka mipaka mpaka mwenyewe unajinyima, basi huyo anaitwa bahili.
Naam, labda ni rejee kwa mwalimu Timothy.
Na tena alivyosema kakangu pale kwamba mpwamu ni mtu ambaye kila mara ana furaha furaha, mtu kila mara si wa kukasirika na kununa kadhalika. Naye kuna yule kinyume chake ambaye tunamuita msununu. Msununu kila wakati ni mtu amekaa tu amevimba tu, kila mara mashavu yamevimba kama bunju na kadhalika, hana furaha kila mara.
Na si kwamba aliumbwa hivyo.
Si hapana, muumba hivyo, huyo muumba hivyo. Si
Japo kuna wengine wana tabia hizo.
kwamba umemkasirisha.
Yeye ukae hivyo tu. Mpaka unafanya sasa tabia hizo zinafanya mpaka unaonekana kama mtu ambaye ni matindija, yani mtu ugly. Matindija, na kumbe si matindija. Jinsi kila mara unamuona amekaa amevimba.
Ukimwambia tabasamu kidogo nakwambia niliumbwa hivi.
Niliumba hivyo.
Yupo hivyo.
Munielewe.
Akitabasamu tabasamu labda nusu ya sekunde, unaona? Yaani anajilazimisha, naona kama anachoka kutabasamu ama anachoka kucheka. Kwa hivyo huyu mtu tunamuita yeye ni msununu.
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 Kutokana na karibiana na kusonona eh?
Karibiana msununu.
Kusononeka
Kusonona, kwa hivyo msununu.
Mtu anaposononeka huwa ana furaha. Pia kuna mtu mwingine ambaye tunamuita kikojozi. Kikojozi ni mtu aghalabu mtoto ambaye ukojoa ama ujiandaa haja ndogo akiwa wapi? Akiwa malazini. Mara nyingi akiwa usingizini. Kifika asubuhi anashtuka.
na pale pale pa kikojozi mwalimu,
Kumbe litabawali.
Mtumia aghalabu kuashiria kwamba watu
naam,
Mara nyingi
wazima baadhi pia.
mara nyingi
baadhi pia.
na pale pale pa kikojozi, wajua wakati mwingine ashaku msima tusi, hata mtu mzima utampata anakojoa ama anajikojolea haswa pale kitandani.
Naam.
Wengine wao labda hutokana na aidha ugonjwa au wengine wao tunasema ni urithi tu wa labda anamrithi mtu fulani aliyewahi vile vile kuishi miaka mingi, lakini bado alikuwa akijikojolea.
Wanikumbusha siku njema, kazi ya Ken Walibora. Kongowea Mswahili ilikuwa kikojozi kuendana na hadithi ile.
Oh.
Nilikuwa nije hapo hapo, kumbe ndio hivyo hivyo ukaniwahi. Safi. Kwa hivyo
Oh, ulikuwa unaelekea kuko huko eh?
nafikiri acha
Sifiana.
Nakumbuka wakati fulani akizungumzia utoto wake Kongowea Mswahili, si Ken Walibora katika kitabu kile akirejelea changamoto hiyo ambayo ilifanya watu wengi wakambandika majina, wengine wakawa wanajitenga naye. Nakumbuka vizuri. Aha, kikojozi.
Na vile vile tukiendeleza vile vile kuna kigwagu. Kigwagu ni mtu anayependa kitu sana. Kwa mfano hawa watazamaji wetu, kuna baadhi ya watazamaji ambao nafikiri wanakipenda sana kipindi cha Dawati la Lugha, hawawezi wakapiga hatua pasipo ama wakati kipindi kinaendelea. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba huyu ni kigwagu au hao ni vigwagu, kwa maana kwamba wanapenda kitu fulani sana.
Fanatic?
Fanatic.
Fanatic.
Aha, ndio hapo hapo.
Fanatic. Zaidi katika michezo kuna wengi wanao
Naam, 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 naam.
Kuna wale wakereketwa. Mchezo kuna wakereketwa timu.
wa timu fulani, sijui Gor Mahia, Arsenal, Chelsea na kadhalika, ipigwe isipigwe,
Shabiki mkubwa sana, shabiki kilo. Shabiki sugu.
Wapo tu,
yuko
Wapo tu.
kunyeshe kusinyeshe, yeye lazima atazame
pale pale.
Bas.
kipindi chake.
Umesema tumuiteje?
Huyu anaitwa kigwagu.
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 Kisha kuna huyu mkunguni. Mkunguni ni mlaza damu, mtu anayependa kulaza damu, kazi yake hataki kufanya kazi, yupo yupo tu, wakati wenzake wanang'ang'ana wanafanya kazi, yeye utamkuta ametulia tu ama anatembea huku na huku tu. Kwa hivyo kwa ufupi ni mzembe. Ukimpa kazi ya kwenda kulima ana vijisababu. Huyu ni mzembe au tunaweza tukamwita mkunguni.
Kunguni eh?
Goigoi sana huyo.
Karibiana na kunguni mwenyewe. Naam.
Pia kuna mtu ambaye tunamuita mlokole. Hii hasa ni katika upande wa dini kiasi, sote tumeumba na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mlokole ni mtu ambaye ni Mkristo, na Mkristo ambaye amejitolea zaidi.
Mfia dini.
Mtia dini yake kabisa hasa. Si wa kucheza, anaweza hata kuamua kufunga siku kadhaa bila kuonja chochote, si mlo, si kinywaji, ili mradi aweze kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili mradi aweze kumwabudu maabudu.
Yanikumbusha mwanamuziki Tanzania Remmy Ongala, kama sijakosea. Remmy Ongala ama Mbaraka Mwinshehe. Natumai ni Remmy Ongala, mlokole yule naambiwa.
Bas. Kwa hivyo kweli, kwa hivyo kila mara akose maabadini kama vile kanisani ama msikitini, kila mara akose kumtukuza maabudu ambaye ni Mwenyezi Mungu na kumshughulikia ipasavyo.
Aha, kwamba alikuwa mlokole sana. Lazima awe Mkristo au hata Muislamu yawezekana Mkristo eh?
Katika mlokole ni Mkristo, lakini katika Muislamu hasa naye kuna Muislamu tunamuita mswalihina.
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 Mswalihina ambaye pia huitwa msalihina. Kwa hivyo katika dini ya Uislamu na kuna mswalihina ambaye pia anafuata amri zote za Allah, anafanya yote ambayo inatakikana katika dini ile, hiyo tunamuita mswalihina ama msalihina.
Msalihina, mswalihina kwa Uislamu, mlokole kwa Ukristo.
Na pia ikumbukwe katika muktadha huo huo kwamba kuna kafiri. Kwamba kuna kafiri pia naye huyu yule ambaye aamini katika pagan, aamini katika dini, aamini katika maandiko ya Mwenyezi Mungu na amri zake afuate hata kidogo.
Pagan sasa.
Na pia katika kwa umbali pia Waislamu wanaamini kwamba mtu ambaye si mfuasi wa dini ya Uislamu yeye ni kafiri.
Ni kafiri.
Kama si Muislamu hata na dini nyingine yeye ni kafiri. Lakini katika maana pana yule tu ambaye afuate amri za Mwenyezi Mungu bila kujali ni dini ipi na kadhalika.
Kafiri eh? Kwa hivyo kafiri pagan, ntumai mlokole ni staunch Christian, kisha staunch Muslim ulisema ni msalihina, mswalihina.
Nafikiri natumai msalihina ama mswalihina.
Naam.
Mswalihina.
Vile vile tukiendelea pale pale kuna huyu yuajiita Fatani. Fatani au tunaweza tukamuita Kidihushi. Kidihushi au Fatani. Hawa ama huyu ni mtu kidomodomo. Wajua kuna watu wanapenda kusema sema sana. Na hivyo hivyo wasemavyo wakati mwingine si vya hakika ama si vya kweli. Kwa hivyo huyu atatoka hapa aseme kitu, akitoka hapa pako hako amesema zaidi ya maneno elfu na akiingia pale, yani ni wale watu wanapenda kusema sana. Kuna baadhi ya machiriko ama baadhi ya fatani hapa hapa hapa, nafikiri sitawataja.
Na siwezi nikamtaja mwalimu Sumba.
Naam, hata wewe usimtaje Sumba huyu.
Sumba mzuri sana.
Kisha naam. Kisha kuna Mbeja. Mbeja vile vile tunaweza kumuita Mchakubimbi. Mchakubimbi au Mbeja. Huyu ni sana sana ni sifa za mtoto wa kike anayejitunza vizuri ama aliyejitunza sana. Kwa hivyo endapo wewe ni msichana ama mtoto wa kike ama mtu yote tu wa kike na unajitunza vizuri sawa sawa, basi wewe ni Mbeja au tunaweza tukakuita Mchakubimbi.
Meja
Mbeja, Mbeja sio mbe,
Mbeja. Mwanamke mbeja.
Meja vipi?
mbambe, Mbeja.
Mbeja kisha au
Mbeja au Mchakubimbi.
Mchakubimbi.
Mchakubimbi. Vile vile kuna mlizi. Mlizi ni mtu anayependa kulialia kila wakati. Anapenda kulia na inaweza ikawa kwa aina mbili. Aidha kulalama lalama, analialia huyo, nalamalama ama anapenda kulialia hasa kwa mtoto sasa. Utapata kidogo tu kalia, huko nampa hiki analia, kwa hivyo unaweza kusema kwamba huyu ni mlizi.
Mlezi, mlezi.
Naam.
Mwalimu Musikoyo,
Naam, pia mimi nataka nijikite katika mengineyo. Haya, ashakumu sema tusi. Siku hizi mambo yana mambo yayo. Kwa hivyo kuna watu ambao tunaita wasagaji. Kama msagaji ni mwanamke ambaye anafanya kitendo cha kujamiana na mwanamke mwenzake.
mwanamke mwenzake.
Kwa hivyo kuna watu ambao wana sifa za aina hiyo ama wana tabia za aina hiyo.
Ndo lesbianism,
Lesbian.
Kwa hivyo huyu tunamuita msagaji.
lesbianism katika lugha ya Kiingereza.
Kile kitendo ni usagaji, lakini mtu mwenyewe ni msagaji.
Msagaji na.
Na pia kuna wanaume ambao wana tabia zingine pia tabia tuli, yani tabia mbaya ambazo pia samahani pia anasema shakumu sema tusi.
Ai.
Wale wanaume ambao tunaita wafiraji. Hao wafiraji pia tunawaita mende. Kwa mende pia si mdudu tu, bali pia mende ni mwanaume ambaye ana kitendo cha aina hiyo, kuingilia wenzake katika tupu za nyuma na kadhalika. Pia huitwa basha, pia huitwa afande.
Afande.
Afande pia huitwa mula. Kwa hivyo utaona kuna vita vingi sana pale kwa sababu
Alafu nafikiri hichi kitendo chenyewe ni kulawiti.
Ili afande alikubuniwa na mahabusu, kwa sababu najua kule katika seli ndo haya mambo.
hapa. Na hata ile afande ya mahabusu wanazungumzia, ndio watu hutumia kwa namna mbaya.
Aha.
Afande inafaa kutumika kwa askari kwa mkubwa wake.
Aha. Aha.
Askari kwa mkubwa wake. Si kwamba askari aje anikamate mimi Sumba nimwambie ati afande, afande, hapana. Na askari si mkubwa wangu. Kazi unafanya wewe si kwamba kazi yako ndogo kwa askari, wewe ni mkubwa kwa askari labda kipicha.
Kwa hivyo umesema ni afande mende, mimi nimependa mende. Afande mende.
Afande, mende, mula, mende, mula, basha.
Sasa mimi nitawaita mende sana. Kisha mula, basha, mfiraji, mfiraji.
Basha na pia mferaji moja kwa moja, pia mferaji moja kwa moja.
Kwa hivyo neno kufira neno la Kiswahili. Unajua nilidhani sana sheng ile.
Neno la Kiswahili hilo.
Nilisikia sana mtaani, kadhani ni sheng.
Neno la Kiswahili.
Kwa maana hiyo ushogaji ni jumla ama ushogaji ni kwa maana ya shoga?
Ushoga pia una maana pana kidogo. Ushoga hiyo ushoga pia unajua una maana nyingine ya urafiki.
Urafiki naam.
Kwa mfano shoga yangu ingawa kwa upande wa kike.
Ushogangu huyu.
Kama mimi ni Mariamu na rafiki yangu ambaye ni Sara ambaye pia ni mke mwenza, yani ni mke mwenzangu, yani mke rafiki yangu, nitamuita shoga yangu. Shoga yake mama. Lakini si kwa wanaume. Wanaume tunatumia maneno mengine ambayo si shoga.
Kwa hivyo shoga hailiashirii homosexuality.
Shoga pia siku hizi wameanza kulitumia katika muktadha huu sana sana, unajua inapotumika sana pia itaingizwa kwenye kamusi. Maana neno kidheri. Kidheri tunajua ni pure, lakini walipotumia kidheri muda mrefu, kidheri au kutokana na lugha yetu ya Kikuyu, unaona siku hizi limeingizwa kwenye kamusi na limekuwa ni neno la Kiswahili. Kwa hivyo pia ni msamiati ambao unakubalika.
Aha. Shwari bwana.
Na vile vile tukiendeleza, kuna huyu mtu kazi yake ni kuwalaumu watu tu na vile vile kuwakosoa. Kwa mfano, wacha nichukulie mfano wa mchezo wa soka. Tuseme leo hii basi kocha amepanga timu vizuri tu, amemweka Cristiano pale, amemweka nani, lakini bado atalalama. Sema bado bwana, sasa mbona hakuweko huyu Bale?
Ole out.
Sasa ole must go bwana. Ole out. Kwa hivyo huyu ni muaili. Muaili. Muaili ni mtu anayependa kulalama lalama tu. Hata ukivaa vizuri sema Bwana, ile shati lako zuri, lakini nafikiri ungenunua rangi, tuseme rangi kama kijani kijani hivi, alafu iendane endane na nyekundu nyekundu, lakini mwisho wa siku nzuri ila kwa hivyo huyu ni mtu hawezi kuridhishwa na chochote.
Anaitwa mwaili.
Tia ila.
Yule ni muaili, muaili, muaili.
Mwaili, naam.
Naam, muaili. Kisha kuna vile vile kuna huyu mtu siku zote tuseme mroho, ama mroho inatokana na ulafi. Yaani akila hawezi kushiba.
Papia zaidi.
Yule ni mmero. Sema kwamba huyu ana umero au mmero, kwa maana kwamba ni mlafi. Akila hashibi. Na sijui akishiba ndio ikiwaje.
Mlafi tu kwa kurejelea chakula au hata kwa mali na kujitakia.
Mlafi haswa aghalabu ni chakula.
Alabu ni chakula.
Kwa hivyo
Aghalabu ni chakula.
Ingawa kifasihi unaweza panua.
sio, kwa sababu kuna yule anajitakia mambo yote tu,
Mambo yote kweli kweli.
Yule sasa tunaweza tukamweka ule ubinafsi, ule ni mbinafsi ule. Nafikiri katika sehemu ya selfish.
sio mero yule
Ule sasa sio mero. Mero haswa unapoangazia chakula, ama unaporejelea chakula.
kurejelea chakula.
Na ule ubinafsi unakuja tu kwa kujitakia sasa, ule ni mbinafsi sasa.
Mtazamaji, kipindi ni kipindi cha Dawati_La_Lugha. Asante kuwa nasi, zidi kuwa nasi. Sehemu ijayo tutakuwa nazungumzia mada ambayo nitakuomba uchangie kupitia 0705780844. Mada ya sehemu ijayo, hivi Kiswahili chalipa? Kama wewe mwalimu, mwandishi, au kwa njia moja au nyingine una swali unatamani liweze kujibiwa, mabingwa wako hapa, wote ni waandishi na wamefanya mambo mengi tu, wameitwa kutoa mihadhara huku na kule, wamepata fursa za kutumia Kiswahili. Sasa hivi nataka tujue kama Kiswahili chalipa, mahali ikoje. Tutakuwa tunajadili mawili matatu kuhusiana na hilo katika sehemu hiyo ijayo, mada jumla. Lakini kwa sasa tuangazia hulka, tabia, majina yanayorejelea sifa za watu fulani. Sasa kama umekuwa makini, basi kuna mawili matatu ambayo umeweza kupata au kuweza kujifunza. Sasa unajua mimi sikujua kwamba usagaji ni kurejelea tu kina dada, kwamba ukija kwa wale wa kiume basi tumia ufiraji na kadhalika.
Mende na muda.
Sasa leo basi nimejifunza hilo. Si kwamba hilo ndo la mno ambalo nimelipata leo, kuna mengine mengi ambayo
Mbona ukusubiri nikuulizie? Lakini nashukuru kwa sababu umerahisisha kazi yangu.
nilijua nitakapoulizwa swali hilo. Kuna mengine mengi tu ambayo naam.
Naam. Kwa hivyo pia ningependa kuangazia neno kauleni. Neno kauleni ni la sifa ya mtu mwenye sifa au tabia ya kubadilika badilika. Sasa hivi anakuambia hili, baada ya muda fulani asharuka. Akwambia sikusema hivyo, nilisema vile, wewe kumbe huku msikia vizuri na kadhalika. Kwa hivyo ni kauleni. Mtu ambaye ni kigeugeu.
Well, sasa hivi tuseme wanasiasa wote ni kauleni tu.
Ni kauleni, sasa wote ni kauleni kwa hakika, kwa hakika.
Kauleni kabisa wale.
Ni kweli mojawapo ya sifa, kwa sababu wajua unapotaka kurina asali wanasema lazima utumie ujanja wa giza ama kiza usiku. Kwa nini Kauleni kwa kweli alivyoelezea watu wajanja, mtu atakwambia mimi nitakuwekea mabomba nini ya maziwa bwana. Wewe badala ya maji utakuwa unakunywa maziwa tu. Atakwambia barabara nitajenga hadi hiyo iendako msalani au chooni ashakumsima tusi.
Chuku ya hali ya juu.
Kwa hiyo anatumia ule ulimi wake sawa sawa, anakupika vizuri, alafu akienda anakwambia aisee, sasa wewe jamani, mabomba ya maziwa tangu uzaliwe inatokea tokeaje? Anakwambia njia
Hata kwambii hivyo, wengi wao watakwambia kwamba hukusikia vizuri. Sikia wanasema katika Kiingereza I was misquoted.
haukusikia vizuri. Hata vile vile unajua unanikumbusha mojawapo nyimbo fulani ya anajiita Professor J kama sijakosea, mwimbaji yule tokea Tanzania.
Naam.
Akasema kwamba akiomba kura anasema, ananyenyekea, anamwambia nitawanunulia nini ndege, kila mtu awe na ndege. Kisha anapopewa sasa kura zenyewe anakuja kujibu sasa, anasema kwamba sasa mimi ndege jamani, sasa ndio iweje sasa angani kila mtu akiwa na ndege, alafu angatua zenyewe hazipo. Ah jamani, mlinikuu vibaya. Unaona? Kwa hivyo yule ni Kauleni tu. Mtu mjanja.
Kauleni. Naam, zaidi ya kauleni.
Pia kuna mnafiki. Mnafiki ambaye pia huitwa mzandiki. Kwa hivyo mnafiki ambaye pia huitwa mzandiki, yeye mara nyingi asemayo na atendayo ni kinyume. Kwani inakaribiana na ile ya kauleni, lakini kidogo kuna tofauti kiasi. Okay, huyu ni mtu ambaye anajifanya mwema ingawa si mwema. Mtu mnafiki.
Mtu kujifanya fanya tu Anavalia ngozi ya kondoo lakini mwenyewe mbwa mwitu kabisa.
Anajifanya kwamba ni mzuri lakini bas ndio huyu, kumbe ni chui. Yeye mwito ama chui kabisa. Basi huyu tunamuita mzandiki ama mnafiki.
Mzandiki au mnafiki.
Kwa mnafiki yale anayosema ni tofauti sana na yale ambayo anayotenda.
Naam.
Kwa mfano huyu ni mchungaji, tumesema tuzi mchungaji kanisani, anahubiri mambo mazuri sana kwa ukwasi wa lugha ya kidini, lakini kule nje anayofanya labda ni kufanya ambayo sitaki kutaja hapa.
Hawa wazandiki unajua kuona ufalme wa mbinguni itakuwa vigumu kweli.
Naona
Na wala kondoo.
Itakuwa vigumu sana kwa sababu wana wafuasi.
Naam.
ni kweli.
So wakati mwingine wanamfuata baadaye wagundua kumbe nilikuwa nafuata mbwa mwitu bwana.
Kumbe.
Kwa hivyo ni kama ngamia kuingia kwenye tundu ya sindano.
Hapo bingwa
Naam, vile vile kuna mbahau. Mbahau ni nafikiri visa hivi tumevishuhudia sana kwenye vyombo vya habari kwamba fulani nafikiri nikileta mfano wa kisa cha juzi, hawa vijana nafikiri wanne waliweza kuwakatakata wale ajuza wanne kule Kisii kwa upanga na kadhalika. Kwa hivyo huyu mdahau ni mtu aliye na unyama ndani mwake, kwa hivyo ana uwezo wa kufanya chochote kibaya cha kuleta haswa maafa na kadhalika. Vile vile kuna hawa watu kazi yake ni kutaka kuwachonganisha watu ama kufanya watu fulani wagombane hata kiasi cha kupigana. Kwa mfano atakwambia kwamba Dalmundo kaniambia hivi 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 kuhusu nani, wewe Sumba. Kisha Sumba Dalmundo kafanya hivi kuhusu wewe, Dalmundo Sumba kafanya hivi kuhusu wewe. Kwa mwisho wa siku patokee makonde, magumi na mateke. Kwa hivyo
anapokwenda upande wao anasema wewe humwezi. Anasema wewe humwezi.
wewe umwezi, wewe si kitu kwake.
Unanikumbusha shule za msingi wakati ule mchora mpaka pale ama wasema gusa sikio lako. Sema mguse sikio.
Mguse tu pale. Kwa hivyo yule mtu anayependa hasa kuwachonganisha watu, kuwataka wagombane, basi huyo aitwa mchokochoko.
Vuka mpaka uone.
Mchokochoko
Mchokochoko au hata mfitini tu, bado linaandamana mfitini huyu. Kwa hivyo anataka kufitinisha hawa watu wawili waje wagombane, alafu ndo mwisho wa siku makonde, mateke na magumi yatupwe.
Fatani sana huyo.
Naam.
Salata. Kwa hakika unakumbusha salata.
Au vile vile huitwa salata. Safi, naam, vile vile huitwa salata.
Salata pia. Kwa hivyo unakumbusha wimbo wa taarabu unasema sijui mchoko choko mchoko pweza maneno.
Kisawa chake hicho.
Ndio hayo tu basi.
Na vile vile kuna mdakizi. Mdakizi kutokana na neno dakia. Yaani ni hawa watu wanaopenda kudakia maneno, maneno ya watu. Kwa mfano nyinyi mnavyozungumza hivi hivi, alafu aje mtu hata haelewi mlitokea wapi, mlianzia wapi, yeye anaingilia na kuiendeleza yale mazungumzo. Ilhali mwisho wa siku hayamuhusu hata. Naam, kwa hivyo yule tunaweza kumuita
Kuja mtu watatu kati yenu.
Ito mdakizi.
Anaingilia tu mambo yenu tu pasipo labda kwa uwalishi wowote. Kwa hivyo huyo ni mdakizi.
Hapo nakumbusha pia kaka Fred kuhusu mdukuzi. Mimi nakaribia na hiyo mdukuzi, mdakizi.
Naam, naam, kuna
Mdukuzi yule ambaye anaiba matini ya watu mitandaoni na kadhalika, anaweza kudukua habari zako akazifanya zake na akazitumia kwa namna nyingine ambayo anadhani.
Bila shaka ni mdukuzi. Nafikiri hilo pia tumelizungumzia upande wa redio kwamba kuna baadhi ya watu wana tabia hizo. Utamkuta unapopachika picha yako mtandaoni, anaichukua na anaanza kuisambaza. Kwa mfano, hili hutokea sana kwa wapenzi. Wewe una mpenzi wako labda mtandaoni, unaichukua na unaanza kuisambaza. Hata achia mbali mapenzi. Kwa mfano, mimi namwenzi sana mwimbaji maarufu fulani au mchezaji maarufu fulani. Kwa hivyo naweza kuichukua picha hiyo nianze kuisambaza mitandaoni. Kwa hivyo unakuwa mdukuzi kwa kudukua picha au hata matini. Vile vile inaweza ikawa matini. Labda nimekuta matini fulani nazungumzia kuhusu urembo pale, naweza kuyachukua yale matini na kisha nikaenda kuisambaza kwenye maeneo mengine.
Katika ulimwengu wa usasa mdukuzi ni zaidi ya matini Siku hizi hata katika tarakilishi, sijui software, sijui gani, yawezekana mdukuzi pia akadukua dukua kule.
Zaidi ya matini. Kwa sada hapo
Usikia kwamba mtu aliweza kukuza software fulani, labda anataka kuiuza ama ndio anataka kuiwasilisha kwa bodi simamizi katika kampuni fulani, kisha mdukuzi naye akakwenda akaidukua.
kwa hakika, na ndipo ndakadukua, na ndipo ukienda sasa hivi kotini ukumpiga mtu picha kwa mfano mfano kwa fulani kwamba picha uliyopiga ndio ithibati, au ruhusu kama kwa ithibati au ruhusu kama ushahidi, kwa sababu anajua mtu anaweza kuifanya mambo mengine kubadilisha.
Na kweli ningependa pia hivyo iwe hivyo na kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja kwamba hata sio rafiki, niseme maziko tu. Kuna maziko sehemu fulani yalifanyika na kabla ya maziko hayo kutokea, nafikiri akajitokeza bibie mmoja akasema kwamba hapana, huyu mume wangu huyu, na mbona msinigawie urithi wake na kadhalika. Wakasema Kipi cha kudhibitisha? Akatoa picha, akasema si picha yake na mwanao ndio huyu, mwanao mwenyewe ndio huyu. Kumbe sivyo, na mwisho wa siku nafikiri ikawa hivyo hivyo, akaambulia patupu.
Kweli. Kisha kuna msumbi. Msumbi, msianze kusema ni sumba. Sumba anajua tena maana ya mtu ambaye anatangatanga hapa na pale na kadhalika, anaitwa sumba sumba.
Nilikuwa nije hapo hapo.
Sasa hapa msumbi,
Sumba sumba eh?
Yaitwa Sumba Sumba.
sumba sumba.
Nafikiri tuliangazia
Na awali alizungumzia amekuwa Garissa, akakwenda sijui wapi.
ndio hayo hayo sasa.
Kitui,
Kweli
tumekuwa Siaya Bondo.
Kwa hivyo hili jina Sumba la majazi katika muktadha huu eh?
la majazi, naam.
Nipende majazi.
Aha.
Sasa hapa nazungumzia msumbi ambaye ni mtu wa kusumbua sumbua watu. Msumbufu sana huyu. Kila mara msumbi, kila mara watatiza watu na kadhalika na kadhalika, yeye ni msumbi.
Msumbi.
Na inanikumbusha pia mpingani. Mpingani mtu ambaye kusema jambo anapinga, kusema jambo yeye ni kupinga tu. Amezaliwa kupinga. Useme zuri atapinga, useme baya atapinga na kadhalika. Kwa hivyo kazi yake ni kupinga pinga tu, anaitwa mpingani. Kwa hivyo mpingani ni mtu ambaye amezoea kupinga pinga maneno yawe mazuri yawe mabaya.
Au vile vile tunaweza kumuita mpinzani pia.
Mpinzani pia kwa mbali.
Na ndio maana utapata hata katika hali halisia ya siasa, haswa yule anayeibuka mshindi yeye anakuwa rais kwa mfano, kisha yule yule aliyeibuka wa pili akawa kana kwamba ndio mpinzani. Sasa huyu mpinzani kazi yake ni kuangalia kile ambacho labda rais hajafanya ama yule mkubwa wake hajafanya. Kwa hivyo anajaribu, kwa hivyo ndio yale yale vile vile katika muktadha huu anaoeleza Bwana Sumba.
Na tukirejea katika tena ulimwengu wa huba, umetaja pale mambo ya huba, mapenzi, pia kuna mtu tunamuita kimada. Kimada ni mwanamke mwenye sifa za kuweka wanaume wenzake, yani mwanamke ambaye anaishi na mume ambaye hakumuoa. Anaishi na mume ambaye hakumuoa, mara nyingi ni huwa ni kule madanguru na kadhalika, huyo tunamuita kimada.
Umetumia neno ambalo katika muktadha wa mitaani linaeleweka tu vizuri, kumweka.
Kumweka basi.
Sasa hao ni wanawake ambao huweka wanaume.
Kweli kweli kweli.
Nasikia kwamba huyu amewekwa wana.
Amewekwa kinyumba.
Unanikumbusha pale pale pa Hawara, pale pale pa Hawara wakasema kwamba kuna mwimbaji fulani akasema Hawara hana nini? Hawara hana, hahitaji hata talaka, unajua. So kwa hivyo vile vile Hawara ni yule mwanamke ambaye amemweka nani?
Kweli.
Mme ambaye sio wake vile vile. Ndio yale yale Hawara.
Kuna methali pia kusema mkware, mkware haujengilii mwenyewe.
Aha.
Mkware pia mtiriri, mshongo, huyu pia ni mtu ambaye anapenda sana mambo yale ya yale mambo mengine ya ureda na uroda.
Naam.
Kwa hiyo tunamuita mkware, mkware, mshongo, mtiriri.
Inaitwa mkware.
Naam.
Na kuhusu
Hivi kuna mtu apendi lakini eh?
kuna wale wanajifanya wapendi, lakini kimsingi kila mtu anapenda, hata askofu wanapenda sana. Hata kuna mwimbaji alimba wimbo fulani akasema kwamba unajifanya wewe na askofu lakini usiku
Aha.
mtoto analia pale nyumbani, analia mgongoni mwako, mtoto azaliwa namna gani? Nimokota hapo mtoto.
Kweli ukanikumbusha mojawapo, nafikiri Mwalimu Sumba amelenga hapo hapo tu. Kuna mojawapo ya kitabu nilichokiandika, hadithi fulani niliyoiandika inazungumzia hayo hayo kwamba akajificha kwamba yeye ni mhubiri, sio mhubiri yule, na mwisho wa siku yaliyopatikana ama yaliyotokea aise ni historia. Kwa hivyo tukiachana na hayo hayo ya Bwana Sumba, wajua Sumba na mambo mengi. Vile vile kuna huyu mtu anaitwa Mlodi. Mlodi ni hawa watu wanaojidai kwamba ana kila kitu, anamiliki kila kitu. Kwa mfano, ukimwambia bwana, mimi nataka gari, gari mimi ninalo saizi, ngoja tu nikuletea, hana, lakini kule kujisifu tu. Na hata akikuletea utapata kwamba sio lake. Mkianza kuzungumzia kuhusu utajiri wowote, kwa mfano mali, kwa mfano nini, magari, kwa mfano labda kumiliki chochote tu hicho cha ukwasi, basi utampata ama utamkuta anajisifu ama anajisifia, anajipigia debe. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba huyu ni mlodi.
Mlodi.
Naam, anayependa sana kwamba yeye ni tajiri, na vile vile hata cheo.
Naam.
Ukimwambia kwamba bwana, mimi nataka kazi hapa West Media, anaweza kupa, mimi ndo mwenyewe bwana, si useme na mimi una nini? Na, wewe bwana, mbona vipi sikuoni wewe? Wewe unatakaje?
Alikuwa
Bwana, mimi nataka kazi kwenye kampuni ya kampuni fulani. Yo, hata umechelewa bwana, hata ungeleta nipe niende bwana.
mkurugenzi rafiki yangu sana.
Mkurugenzi rafiki yangu huyo.
Sema
Hata
Hadi baadhi hata atakuonesha namba. Akwambia nambari ya simu
atakuonyesha
Bwana namba
Hata ninayo.
Hata picha alizopigwa nazo kumbe ni ile kupiga tu ya kulazimisha.
Tafuta mpaka picha hiyo kuonesha kabisa.
Na siku hizi picha kuna kule kunasema cropping ama ndo nini? Siku hizi picha kuna ujanja mwingi tu na Photoshop ile.
Photoshop.
Kwa hivyo watu siku hizi ni wajanja.
Na hawa walodi hawa huwanasa sana kina dada zetu.
Sana sana.
Ndo vile hata kuambia kwamba wajua mimi ndio mkurugenzi wa kampuni fulani.
Sasa mrembo anatafuta nafasi ya ajira, kutana na mlodi mjini we. Mlodi anamwambia, unteseka, mimi niko hapa.
Na taarifa hizo nimezisikia, nimezipata mimi mwenyewe binafsi tu.
Nyingi kweli.
Wapo waliokuja wananiambia, kaka nimepitia mambo mengi sana hasa ya uandishi, hadi ya uandishi sasa wacha si hata wanahabari wala nini, ni waandishi.
Naam.
Wameniambia kwamba mimi bwana nimetaka kazi ya kuandika, lakini bwana nilipopelekea jamaa fulani anakaa kule Mombasa, aise ndio alinisaidia, lakini alipo usaidizi wake ulikuja baada ya ndo hivi bwana.
Kwani lodi.
Maajabu.
Baada ya kukulodi. Hata kule Tanzania, hata kule
Wajua wakati mwingi usipokuwa makini utajipata mikononi mwa walodi wengi.
ni kweli.
Waliopata njia nzuri.
Ni kweli.
Hata kule Tanzania na rafiki yangu anaitwa Bwana Joseph Koplo. Yule ni rafiki yangu sana, mwandishi fulani, ni mwandishi ameandika vitabu vingi. Akaniambia kwamba yeye vile vile amekumbana na hayo, na hata kabla dadake mkubwa mwenyewe tu aliweza kufanyiwa, aliweza kulodiwa, sasa unavyosema.
Japo kulodiwa si sahihi, Mwanafunzi
Lahaiwa bwana. Si sahihi, tunajaribu
Sahihi. Sahihi.
usiitumie kulodiwa.
kunadhifisha tu.
Naam.
Na tunajaribu kunadhifisha kwamba haya yapo. Kwa hivyo huyo mtu ni mlodi, atakuja ukitaka nini atakwambia. Hata katika uandishi mimi mwenyewe vile vile nimeshuhudia hayo. Mtu akwambia mimi mswada wangu uliweza kuibiwa. Kwa nini? Kuna jamaa aliniambia ana matiba, hiyo kampuni ya kuchapisha au mashine ya kuchapisha vitabu pia inaitwa Matiba. Kwa hiyo akaniambia kwamba yeye ana Matiba na nikampa miswada yangu kama mitatu hivi, lakini mwisho wa siku aise hakuwahi kwa vyovyote vile kunasa ama kupata kazi yake.
Nataka tu kupata kazi yako.
Kwa hivyo huyu ni mlodi.
Hivi niulize, kuna hao mabingwa ambao wanaita jack of all trades ama waitwaje katika Kiingereza? Kuna hao mabingwa ambao chochote unataka anaweza kukuunganishia ukapata. Kwambia mimi ukitaka nikuletee gari jipya kutoka Mombasa nitalete.
Ndo
Ukitaka bidhaa fulani labda za duka, ukitaka au mlodi.
bado ndo mlodi sasa. Yule ni mlodi tu bado. Yaani yeye anapigia debe, anapigia debe vitu ambavyo yeye mwenyewe havimiliki wala hana, kwa vyovyote vile hana, lakini anaweza kuvipata.
Sasa mlodi sio kujigamba tu kwa sababu lakini anaweza akavipata au hawezi.
Au sasa wajua huyu kupata na kutopata sio hata tatizo kwake, kwa sababu ataja mwisho siku hana ujue.
Mjuba.
Kwa hivyo kupata kwake kutategemea tu watu wengine.
Inategemea watu wengine.
Ikiwa sawa sawa, lakini mwisho wa siku hata kuambia bwana mimi sina wala siwezi, hata kuambia hilo hilo, hata kuambia, lakini yeye mwisho wa siku kwamba upate usipate basi ndo vile.
Mlodi.
Naam, mlodi huyo.
Kisha
Kisha ningependa kuzungumzia kuhusu mjuba. Mjuba ni mtu ambaye ana tabia ya kujifanya kwamba anajua yote ilhali hayajui. Kwa hivyo mjuba ama mjuvi ni mtu ambao tunazungumzia katika lugha mtaa mjuaji. Mjuaji, lakini katika lugha sanifu anaitwa mjuba ama mjuvi.
Mjuba.
Kwamba anajifanya kwamba ajua yote, ilhali ukweli mchungu ni kwamba hajui lolote pale. Kwa hivyo yeye ni mjuba tu wa kujitia mambo ili aweze labda kuogopa na kadhalika na kuheshimiwa, lakini ukweli wa mambo sivyo. Pia kuna mwingine hapa ambaye ningependa kunacheka. Tunaita lofa. Ile tunaita pia lofa. Lofa ni mtu ambaye mchana kutwa anashinda kizura tu. Tena mtu pale uteremka huko chini, waenda wapi huko mlimani? Anataka nafika tu hapa na narudi. Tena unakutana naye sehemu nyingine pale, waenda wapi? Mtu anakuwa anatafuta sijamuona. Kumbe ni kuzungazunga tu, kuzurazura tu. Yeye mzee kuzurazura. Hapendi kukaa chini na pia si kwamba anafanya kazi.
Na kweli kweli kweli.
Hiyo ni lofa.
Na vile vile labda nikitumia mfano kabla hujasema, kuna mwanamuziki hapa kaimba kwamba kila siku anazunguka tu lakini hatujui kazi anayoifanya, haya unaishi wapi, nafikiri vitu kama hivyo.
Na nikumbusha Top C yule. Sababu ya ulofa.
Hata hapana, sababu ya ulofa wachana nayo.
Top C aliimba kuhusiana na ulofa.
Kuna huu wimbo unaimba Lalamundo, sasa ndio nakuja pale kabla ya hapa.
Sasa sijui kama ndio.
Ameimba kwamba haya haya unaishi wapi, sijui nyumba, vitu kama hivyo.
Oh.
Kwa hivyo moja kwa moja huyu ni lofa, na ulofa ni umaskini.
Aha.
Naam, nilikuwa nije pale
Kwa hivyo ule wimbo wa Top C unazungumzia umaskini na wimbo wake azungumzia ulofa.
umaskini sasa.
Sema maisha.
Ulofa umaskini.
Aha. Kwa hivyo ulofa ni umaskini.
Naye lofa ni mtu anayezurura zurura au tangatanga bila mpangilio wote, yani yeye yotembee tu.
Tumia neno tanga tanga.
Hapo pia kuna zungumzia pia mwanamwali. Mwanamwali ni msichana.
Sema polepole.
Nasema polepole hapo manake najua watu
Sema rudia. Sema hiyo, anza upya, anza upya. Anza upya mwanamwali.
mwanamwali, nianze upya. Sasa wacha nianzie mbali kabisa, nianzie kwa kigoli. Nianzie kwenye kigoli.
Naam. Kigoli.
Kigoli ni msichana ambaye bado hajavunja ungo.
Inaitwa kigoli.
Bado hajahiri, bado hajakomaa, anaitwa kigoli. Msichana ndio, lakini bado hajavunja ungo. Kisha akishavunja ungo, sasa tunamuita mwanamwali. Mwanamwali. Na huyu mwanamwali huyu kwa mfano atakuwa bado hajadokolewa, hajafanya kufanya, basi ataitwa bikira ama batuli. Ataitwa bikira au batuli.
Na
Ingawa siku hizi ingawa werevu wanasema kwamba hata michezo ya kwata na kadhalika huwa uweza kuwa bikiri. Kwa hivyo wenyewe wanasema hivyo.
siku hizi nadra sana.
Kwa hivyo kwa bahati mbaya atakuwa ni ama basi ni bahati nzuri atakuwa bikira, basi ataitwa bikira ama batuli.
Nadra sana. Bahati mbaya, bahati nzuri. Batuli.
Naam.
Lakini kimsingi yeye ni mwanamwali.
Naam.
Mwanamwali.
Na upande wa mwanaume ambaye naye amekomaa lakini bado hajaoa, huyo utamuita kapera.
Kapera.
Utamuita kapera, maana ya bachelor. Alafu wote wawili kwa pamoja, mwanamwali
Mwanamume hivi, mwanamume hamna bikira eh?
mwanaume hamna bikira. Wanaume wabaya sana. Kwa hivyo naharibika wakiwa wadogo.
Sumba.
Kisha
Sumba, nenda tutafutie jina bwana. Usiwezi kusema kwamba wanaume.
Amesema wanaume wabaya sana.
Sasa vipi? Nafikiri nitakuleta pale pale. Kuna huyu mchekeshaji Eric Omondi, sitaki kusema, lakini alisema nini?
Wacha mzaha bwana.
Nataka kuleta dana yangu hapa.
Wacha mzaha.
Alisema kwamba yeye hajawahi kushiriki tendo lolote.
Mwalimu Sumba, endelea.
Kisha kuna huyu kujitekea makuu.
Achana na
Kisha kuna mseja. Kisha kuna mseja. Kwa mseja limefungamanisha maneno haya yote mawili, limefungamanisha mwanamwali
Naam.
Kapera na mwanamwali.
na kapera. Hasa wote mwanaume kwa mwanamke. Awe amekomaa, amebalee lakini bado hajaoa ama hajaolewa, hao wote tunaoita sasa ni waseja ama mseja.
Lakini kwa kumaanisha si haki kwa mwanaume kukosekana neno la bikira mwanaume bwana.
Naam. Lipo.
Mara nyingi maneno wanaume, unaona kwa watu kuja kwa mambo maridadi, sio? Msichana mrembo, msichana maridadi ni maridadi, sio ni mrembo.
Au ni haramu kwa mwanaume kuwa
Labda. Kwa sababu una kaka Fred, unaona mwanamke maridadi ni mrembo, sio?
Naam, nafikiri
Mwanaume hapana, mtanashati ni jumla.
mtanashati yule.
Mtende, mtanashati, utoto ina kijumla, mlimwende au ina kijumla, mshika wote.
jumla eh?
Nashukuru namna Sumba anavyoitetea kauli yake.
Japo agili unalo la mwanaume matindija.
Agili nalo, matindija. Na matindija si lazima agili awe mwanamke mwanaume peke yake, hata wanawake siku hizi kuna wale matindija.
Kwa hivyo mwanamke inawezekana kawa mwanamke matindija.
Pia anaweza kuwa matindija.
Wajua hapa tuweke sawa kwamba Sumba nashukuru anavyotetea
Umetumia kipimo gani? Hivyo nitumie kipimo gani kusema huu matindija?
kwamba halipo ama kwamba mwanaume ni hivi.
Endelea.
Hilo jina lipo japo limenitoka tu, lakini na imani lipo.
Kinyume cha matindija au kinyume cha bikira?
Hata Bikira nafikiri pale.
Au kinyume cha bikira.
Pale pale ndo nipo. Tukiachana hayo vile vile tukimalizia kuna chepe. Nina mawili hapa ya mwisho. Kuna chepe. Chepe ni mtu asiyejali watu wengine. Yaani hajali tu. Kwa mfano mkienda naye safarini, labda mletewe ama mpewe vitu, yeye anasema kwamba hata mmekuja naye lakini atakwambia kwamba hapana bwana, mimi nachukua changu tu, mwenyewe atakuja achukue chake. Unafikiri kuna wale watu na ni tabia fulani hivi, si nafikiri huwa sana sana kwa watoto wa kike hawa. Mnatembea na yeye lakini hajali, hata mkinunua kitu kama ni machungwa ananunua yeye yake tu anakula, hajali tu.
Unajua mimi na Sumba tujatembea nao sana, kwa hivyo
Kweli bado huwezi jua.
Na
Shukuru wewe, nashukuru una tajriba na ujuzi.
wala haimshtui. Kwa hivyo yule tunamuita yule ni chepe. Kwa hivyo huyo ni chepe.
chepe. Umesema kina dada sana sana eh?
Labda. Na mwisho nikitamatisha basi kuna mchokozi.
Hivi mbona hamna neno la kinyume cha chepe? Kwa sababu kuna sasa kinyume chake, mtu ambaye anawajali watu wengine. Nimeona watu kama hao ambao hata anaweza akajisahau yeye, ama wakati mwingine labda kama ni vya kugawa amegawa, kisha akapata alikuwa amemsahau mtu, tumuite karimu
Oh. Hata ni karimu. Kuna mkarimu.
Mkarimu tu.
tu eh?
Kuna mkarimu.
Oh, mkarimu.
Kisha kuna mnyokozi, samani sio mchokozi, ni mnyokozi. Mnyokozi haswa kwa watoto. Ni yule mtoto anayependa kuchukua vitu vidogo vidogo, yani kuiba. Unajua kuiba ni kuchukua kitu pasipo idhini ya mtu. Kwa hivyo huko ni kuiba. Hivyo mnyokozi hasa ni yule mtoto anayependa kuchukua vitu idhini ya wazazi wake, na hasa kwa kujinyimanyima, na ni vitu vidogo vidogo. Kwa mfano chakula, mama labda amepika chapati pale, ameweka chapati hizo labda kesho mtumie kwenye staftahi na kadhalika, ama kiamsha kinywa. Unapata mtoto mwenyewe anatoa ama anakula chapati kama tatu ama mbili, ama anaiba. Kwa hivyo ama anauma katikati.
Ama anauma katikati.
Au chinyango. Kwa mfano umepika chinyango. Chinyango ni vivyo vipande vipande vya nyama vilivyoiva ukaviweka. Sasa huyu mtoto akienda nje akirudi vipande viwili vimesha chopolewa. Akienda akirudi vipande viwili vimesha chopolewa. Hivyo hivyo. Kwa hivyo huyu ni mnyokozi. Mnyokozi ni mtoto anayechukua ama anaiba vitu vidogo vidogo tu pale nyumbani. Naam.
Sijaribu mchezo na kiazi. Hivi viazi mbatata hivi.
Kitakusakama kooni
Sasa moto, kiazi moto unachukua unaweka kinywani, kisha mama akakushika.
utashangaa. Koni itateketea.
Sasa
Mchezo hapo utajionea.
umeona wale walijaribu eh? Natumai
Wadogo.
Mfano wako umepigiwa vizuri na vile vile wakachukuliwa vizuri na
kuna
Pia anakumbusha katika muktadha anakumbusha kuhusu katili. Katili pia ni yule asijali, lakini huyu ni anakosa utu. Mnyama sana, anaweza hata kukuua bila kujali, anaweza kufanya lolote lile baya, kudunga kisu. Huyo ni katili.
mbahau au mbahau na ule au mbahau mkatili.
sasa kuna maneno matatu naona tumetumia mawili, katili, kisha kuna bahili,
Na amesema chepe hapo.
aha, na kisha kuna batili. Batili ni neno tofauti eh?
Pia kuna batili ni isiyofaa.
Utupu au sofa.
Batili isiyofaa.
Oh, sofa eh? Aha.
Isiyofaa.
Bahili tulisema mtu yuko mean na ako mean sana hata yenyewe
Hadi kwake mwenyewe.
Hadi mwenyewe anajima kisangate. Halafu kuna mbuge. Mbuge alikuwa akisema kaka Fred hapa, mbuge ni yule mtu ambaye anapenda kutafuna tafuna vitu vidogo vidogo akiwa amejificha. Kwa amejificha. Mkoa hapa sema mimi nimeshiba, kama kwa mfano yai hivi ama mjakazi wako nyumbani. Kusema njoo ule. Mimi nimeshiba. Niko sawa, najifaa tu anashughulika na kazi.
Mbuge. Shule za upili walikuwepo hao mabingwa wengi sana katika mablanketi, katika mablanketi na kadhalika.
Oh, no. Oh, ba sawa. Kulia blanketini. Sasa kulia hata msalani.
au mwingine anabeba kingine anaweka pilipili, kingine hakina pilipili, anakuambia hiki kina pilipili utakionja. Anajua vizuri labda hupendi, hutapenda sana pilipili, anakupa hicho cha pilipili, anakupa kweli kweli, ukiona ni pilipili, lakini yeye anamumunya haswa mahindi na hayana nini. Nafikiri tabia hizo zilikuwepo. Naam.
Na ningependa pia kuweka paruanja makosa ambayo tufanya katika mambo na sifa.
Mbuge.
Kuna wale wameweza kusema kwamba fulani kierere. Kwa hakika kierere wanatumia kwa namna mbaya. Kierere kinamaanisha wasiwasi. Nina kierere na wasiwasi. Au kusema kwamba mtu, hakuna mtu anaitwa kierere. Jinsi watu wanavyosema pale mtaani, kierere ni wasiwasi. Kwa hivyo hufai kusema mtu ni kierere na kadhalika. Heri useme kimbelembele.
Badala yake kimbelembele. Kimbelembele.
Kimbelembele ile ile kwenye kamusi inakubalika. Kisha pia kuna neno watu wanatumia kwa namna mbaya kumaanisha Mungu ati mteremeze. Mteremeshi ati Mungu, la hasha. Mteremeshi ni yule aliyesema kaka Fred, mtu mchangamfu, yule chala anapenda kuchekesha watu, kufurahisha watu, mwenyewe mchangamfu kila wakati anachekesha wengine. Kwa tunamuita
Lakini neno hili lilichipukia kule kule shule za msingi katika insha mterehemezi, haya maneno kama hayo yamechipukia kule katika msamiati eh?
shule ya msingi. Ni kweli. Mteremezi, matumizi mabaya sana ya msamiati. Kwa hivyo mteremezi ama mteremeshi ama mteremezi ni mtu mchangamfu, mtu na pia ni mtu ambaye anapenda kuchekesha wengine. Wala si maana ya neno Mungu. Mungu ana visa vingi sana zaidi ya 50, lakini kulingana na si mojawapo.
Mterehemezi si mojawapo. Na kuna sifa nyingi nyinginezo, mtazamaji, wewe pale ulipo na nafasi ya kuweza kutambua sifa nyingine, na walivyosema mabingwa, sifa hizi na uwezo mkubwa tu wa kusaidia katika fasihi andishi unapochambua vile vitabu viteule, bila shaka nakupa nafasi ya kuweza kutambua sifa zaidi na zaidi, zaidi ya zile ambazo labda zimeweza kutolewa katika miongozo au kwa mwalimu amekupa pale darasani. Mabingwa, sidhani kama kuna la ziada, naomba tuhitimishe pale sehemu hiyo ya kwanza ya watu na tabia zao, majina mbalimbali yanayotumiwa kurejelea watu na tabia zao.
Kweli kweli kabisa.
Asante mwalimu kaka Fred, najua tutarejea katika sehemu ijayo.
Naam, naam, naam.
Mwalimu Timothy Sumba vilevile Yunami hapa sehemu ijayo. Kwa hivyo sidhani kama nitawapa nafasi ya kusema lolote jingine kutokana kwamba bado tunao hapa katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Pale ulipo mtazamaji, yale maneno yote tumekupa, una nafasi ya kuboresha insha yako kwa kuyatumia. Unapotumia hili hapa au pale, yaashiria kwamba una ufahamu mkubwa wa msamiati bora wa kutumia katika insha, na mwalimu anapoisoma insha yako hatosita kutia pale kialama katika neno ambalo umetumia vizuri katika muktadha sahihi. Japo nimegundua kwamba mengi yale tumeangazia yamekuwa hasi hasi hivi.
Na sasa kwa hakika sifa nyingi, tabia nyingi ni zile hasi.
Chanya chanya sija. Hasi hasi.
Chanya kama ile mtumbaraza si mengi vile. Mkarimu hayo si mengi. Mengi ni mabaya.
Shukran mtazamaji, asante kwa kuwa nasi, endelea kuwa nasi.